Arusha kumekuwa na mtindo wa baadhi wa vijana wa bodaboda wanachezea zile exhaust na zinakuwa zinapiga makelele blasting, kitu ambacho imekuwa ni kero ndani ya jiji la Arusha kwa vijana, kwa kina mama, kwa wazee. Maana tuna watu ni wagonjwa, kuna watu wana magonjwa ya moyo, kuna watu wana shida mbalimbali, mambo ya uzazi na kadhalika. Sasa wanavyofanya vile vitendo, maana yake wanawapa watu mshtuko ambao unaweza kusababisha vifo. Watu wengine wamekuwa wakizimia. Sasa kama serikali tutakuwa wakali katika vitendo vya namna hiyo, na tumewaeleza katika mkutano wa leo kwamba hatutamvumilia mtu yoyote ambaye ananunua bodaboda mpya ikiwa salama kabisa, anakwenda kukata ile mafla exhaust anaichezea, huyo tutashughulika naye, kwa sababu wajibu wetu ni kulinda raia wote, wakiwemo wanaoendesha vyombo vya moto na ambao hawana vyombo vya moto. Kwa hiyo vyombo vya moto isionekane ikawa ni kero, hasa kwa wale wachache ambao wanachezea hizo exhaust na zinatoa milio ambayo inashtusha raia wetu ndani ya jiji la Arusha. Lakini jambo lingine ambalo tumelizungumza katika kikao, uhalifu. Kwa sababu kamanda wa polisi wa mkoa RPC wetu ndugu yetu Hamduni ameona kwamba kuna matukio ya kihalifu ambayo yanasababishwa na baadhi ya waendesha bodaboda. Unakuta bodaboda anajua kabisa muhalifu ni mtu fulani, na Arusha hapa nyi waandishi wa habari mnafahamu kuna kitu kinaitwa tatu mzuka. Wanaofanya haya matukio ni watu wanaofahamika, na tunaamini kabisa wanaotumia vyombo vya moto wanafahamu hao watu, lakini wamekuwa hawatoi ushirikiano kwa jeshi la polisi. Sasa tumewaeleza kwamba matukio ya kihalifu yanaweza yakamkuta yoyote. Leo unaweza ukamficha mhalifu, kesho akatekwa mke wako, akatekwa mama yako, akatekwa baba yako na akafanyiwa tukio baya, aidha kwa kuporwa au kukabwa au kuuawa. Sasa hiyo tabia ndani ya jiji la Arusha hatuihitaji. Na sasa hivi nafikiri misako mikali itaanza kwa kusiwe na makelele yoyote, kwa sababu wajibu mkubwa ni bora wachache wakamatwe, lakini wananchi walio wengi waweze kufanya shughuli zao kwa usalama.
Tabia siku za hivi karibuni, baadhi ya wahalifu wamekuwa wakitumia hivi vyombo vya moto, bodaboda na wakati mwingine hata bajaji kama minzi ya kutekeleza uhalifu wao. Mimi niseme tu jambo moja, mimi naamini sana katika kushirikisha, na ndio dhima hasa ya kikao hiki ambacho tumekiitisha. Tumekiitisha purposely kwa ajili ya kuzungumza changamoto kama ambavyo Mheshimiwa DC ametangulia kusema. Ziko changamoto ambazo zinahusiana na ajali za barabarani, lakini ziko changamoto hizo ambazo zinahusiana na vitendo vya uhalifu wa kijinai, na hizo bodaboda zimekuwa zikitumiwa na hao wahalifu katika kutekeleza uhalifu wao. Kwa hiyo rai yangu kwao ni kwamba waache, na vinginevyo watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria.